Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tunaendelea na masomo yetu. Leo tutaisoma aya katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala inayopatikana katika Suratul Anbiya, sura ya 21 aya ya 69. Sura ya 21 aya ya 69, pale aliposema Allah baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu aliposema qulna, na tukasema, ya naru kuni, ewe moto, kuni, ya naru, ewe moto, kuni, kuwa, bardan, baridi, wa salama, na salama, ala Ibrahim, juu ya Nabii Allah Ibrahim. Pale Nabii Ibrahim alipokuwa amerushwa katika moto, Allah alitamka aya hii, yani kwamba wakati anarushwa katika moto, basi moto uliamrishwa na Mwenyezi Mungu uwe baridi, lakini ubaridi wenyewe ubaridi ambao una usalama, lakini usalama wenyewe upatikane juu ya Ibrahimu. Watu wafasiri wanasema ya kwamba kama Mwenyezi Mungu angesema ya naru kuni bardan wa salama, e moto kuwa baridi na salama, basi mpaka leo hii moto usingekuwa unatunguza. Lakini angesema ya naru kuni bardan ala Ibrahim, e moto kuwa baridi juu ya Ibrahimu, usingekuwa ubaridi ambao una usalama, ubaridi ambao ungemdhuru Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo ni hikma kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hikma zake akasema ya naru kuni bardan, ewe moto kuwa baridi, wa salama, na salama, ala, juu ya Ibrahim, ala Ibrahim, juu ya Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo tutaisoma aya hii na faida zake leo. Hii aya hii ilimwokoa Nabii Ibrahim kuungua na moto pale aliporushwa na makafiri. Hii aya ilimwokoa Nabii Ibrahim aliporushwa na makafiri, hakuungua kutokana na aya hii. Vile vile sisi tunapata ibra, tunapata mazingatio kupitia aya hii kwamba kama utaitamka aya hii, wanasema mara tatu au mara saba, ukaitamka mara tatu au mara saba katika kila kipindi chako cha swala, kila ukimaliza swala ukaisema mara tatu au mara saba, basi hautopata majanga ya moto wewe, hautopata majanga ya moto kwa namna yoyote. Mungu atakuepusha na majanga ya moto, hauna majanga Mwenyezi Mungu atakuepusha nayo. Lakini ikiwa katika nyumba yako ukaisoma hii aya mara 21, ukaisoma hii aya mara 21 au mara 41, basi hiyo nyumba yako haitopatwa na majanga ya moto, lakini haitopatwa na majanga, hiyo nyumba haitopatwa na majanga. Lakini vile vile hii aya hii ukiisoma kwa mtu ambaye amefanywa sihiri, amefanywa uchawi, ukaisoma aya hii au na kusoma kwenyewe ukasoma kwenye maji, alafu ukampa mtu yule mtu ambaye amesubiwa na uchawi, basi uchawi wake utazimika, ule ambao upo katika mwili utazimika uchawi wake. Lakini vile vile hii aya hii tunaweza tukawasomea watoto zetu wakinga na mambo mabaya na maovu na mambo ya sihiri na mashaitani. Ukamshika mtoto kichwa ukamsomea mara 21, au ukasoma katika maji kunna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, afu ukampa yale maji mtoto mdogo akanywa, na mengine ukampaka mwilini, basi mtoto huyu utamkinga kutokana na mabalaa, kutokana na mashaitani, kutokana na uchawi, kutokana na uovu. Lakini ya mwisho kabisa, hii aya unaweza ukaisoma kwenye biashara yako au kwenye biashara zako, ukaisoma hii aya kwa manuizo ya kwamba Mungu akulindie biashara yako au biashara zako kutokana na majanga, kutokana na madhila. Ukaisoma mara 41 ukaisoma au ukaiandika.
Mara tatu au mara saba ukaiweka katika biashara yako, basi biashara hiyo haitokumbwa na majanga ya namna yoyote. Tujitahidi sana kuisoma Qur'an inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.